Karibu Tuzo Online.
Wamefanya mazoezi karibu siku tatu na jana wamepata mchezo wa kirafiki, na bila shaka umemsikiliza vema sana Ahmed Ally akibainisha juu ya maendeleo ya kikosi cha Simba baada ya jana kwenda sare ya 1-1 na Ismailia. Mengi aliibuka kweli kweli kwamba itakuwa si Ismailia yenyewe hiyo, lakini yote kwa yote utani wa jadi umeingia ndani yake. Karibu.
Mimi nafikiri kinachofanyika ni standard procedure, ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Kwenye pre-season huwezi tu ukawa una train hivi hivi, lazima utataka upate mechi ili kupima ulichokuwa unakifanyia mazoezi kimefikia stage gani.
Yeah. Kabisa.
Mwalimu Ambangile, mimi naomba nisaidie kitu kimoja. Huko nyuma tulishazoea pre-season watu wanafungiwa sehemu, wanakimbizwa kweli kweli, unajua mazoezi ya fiziki manini. Kwa hiyo unakuta mpaka timu ianze kufunguka, una wiki mbili wiki tatu ndo at least watu wanaanza, lakini tunaona tu training tatu mwalimu kaita friend match na wachezaji wengi walikuwa kwa mapumziko. Kiufundi kwenu nyinyi kwa eneo lako la ualimu ni sawa alichokifanya, na hii inasaidia nini kwa wachezaji?
Lazima upime last time mchezaji kucheza game ni lini. Wachezaji wa Simba last time kucheza mechi ni lini?
Almost wiki tatu zimepita.
Yaani tunaongea ni kwamba sio kwamba wamekaa nje miezi miwili, unajua. Hawajakaa nje miezi miwili na hawa ni top professionals.
Yeah.
Kwa hiyo yani mpaka ule mwili useme eti, kwa sababu kwa hali ya kawaida hata kwenye ligi unaweza ukashangaa umepumzika wiki moja hujacheza mechi. Kwa hadi 2 weeks, sio kwamba wamekaa miezi miwili, mitatu, minne nje. Na kwa hali ya kawaida hakuna mwalimu ambaye akili zake zitakuwa zimemruka, anajua kabisa hawa wachezaji hawako sawa kucheza mechi, afu ukaenda kuwapa mechi. Kwa hiyo ni lazima kuna vipimo, yani kuanzia benchi la ufundi ni lazima watakuwa wamejiridhisha pasi na shaka kwamba hawa wachezaji wanaweza wakacheza mechi, kwa sababu vinginevyo utawaumiza. Na ukiacha hivyo, wachezaji sio mabubu, yani ukachukua tu, watakwambia kabisa kocha, I'm not fit to play, atakwambia siko fit kucheza. Kwa hiyo yani kocha lazima atakuwa anafanya mazungumzo na wachezaji kwamba ehe, unajisikiaje? Ah, mimi hapa siwezi. Mimi tu wewe nishawahi kukuuliza unaweza ukacheza? No, mguu wangu uko vizuri, siwezi kukupa game. Kwani hata mchezaji atamwambia tu kocha siko vizuri kucheza game. Kocha hawezi akamlazimisha kucheza game kwa sababu mwisho wa siku utamuumiza. Na siku zote wasema daktari bora kwa mchezaji ni yeye mwenyewe mchezaji, yeye ndo anaojua mwili wake kuliko daktari yoyote yule duniani. Kwa hiyo akisema niko sawa kucheza atacheza, isiko sawa kocha hawezi kumwambia kucheza. Kwa hiyo lazima benchi la ufundi la Simba wamejiridhisha kwa 100% kwamba tunaweza tukacheza mechi.
Na kabla ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Ismailia, mwalimu mwenyewe alizungumza maneno haya.
It's only three training, but very good. The whole group work hard, organization, and with time, I know more about player, but this moment is good.
Ni mazoezi matatu lakini ni mazuri sana. Kundi lote linafanya kazi kwa bidii na kwa ushirikiano, na baada ya muda nitawajua zaidi kuhusu wachezaji, lakini hadi sasa wapo vizuri.
It's important to see the performance some player. It's good. I saw some players preparation non-stop, doing something.
Ni muhimu kuona ubora wa kila mchezaji na pia baadhi ya wachezaji fulani. Kufanya matayarisho ya kila siku ya kawaida na yasiyoumiza sana.
It's not that level very down. It's a normal. And with time we come for the new level what we watch.
Kufahamiana pia ndio kilichoweza kutukutanisha hapa pamoja.
I think we have the 4 games, 4 or 5 games.
Na nadhani huku tutacheza mechi 4 hadi 5 za majaribio, na ni muhimu sana kwa kujipima.
It's important because the group is not completed.
Timu bado haijakamilika, kuna wachezaji watano wanatarajia kuungana nasi, lakini ni muhimu sana tunafanya mazoezi kwa nguvu sana na ni kwa maandalizi ya michezo ya awali ya msimu ujao.
Maybe after tomorrow we have more 5 players and also 5 players with selection. But it's important we work strong, we preparation for the first game of the season. All players who more time in the club help me to new players, adaptation be very quick, and the philosophy of the game put in his mind.
Wachezaji wa zamani ndani ya klabu pia wananisaidia zaidi kwa wachezaji wapya kuweza kuwafahamu na kuchangamana nao na kuweza kuzoeana nao pamoja kwa haraka sana ndani na nje ya uwanja kwa ajili ya michezo yetu.
And it's important for the group we cohesive and very strong.
Muhimu kwa wachezaji kuwa na umoja, na tunashukuru pia endapo tutaweza kuungana na kocha wetu mpya wa viungo.
Yes, to know some players, some good surprise, but it's early to speak about performance of players.
Hii itatusaidia sana kwenye timu tunapoendelea na kazi yetu ya kukinoa kikosi.
It's important for the team. We continued our work to preparation team.
Nasri, karibu sana. Kocha umemsikia pia akibainisha.
Yeah, nafikiri sitakuwa mbali sana na kitu ambacho amezungumza wenzangu. Unajua pre-season jinsi ambavyo inakuwa, kila mwalimu huwa ana goals zake.
Ndio.
Huwezi tu ukaenda kwenye pre-season alafu hujui nini ambacho unatakiwa kukifanya. Kwa hiyo kama wamecheza mechi baada ya kufanya session labda tatu na kuendelea, ni kitu ambacho wamekiplan. Yaani huwezi kwenda kwenye pre-season alafu hujui nini ambacho unatakiwa kukifanya. Lazima mwalimu atakuwa na ideas zake kwamba labda ana wiki 4 kule atakuwa anajua Wiki ya kwanza natakiwa nifanye nini, wiki ya pili natakiwa nifanye kitu gani, wiki ya tatu nifanye kitu gani. Kwa hiyo huwa lazima uwe na hizo plan, na naamini ni kitu ambacho wamekiplan. Mfano kitu alichouliza Anuari kwamba zipo pre-season ambazo wachezaji huwa wanafanya mazoezi magumu sana, ni kitu ambacho kwangu mimi sio dhambi. Mfano kuna clip ambayo inatembea ya wachezaji wa Atletico Madrid na inamuonesha Griezmann kama anajishika hivi kutokana na mazoezi makali.
Okay.
Na nafikiri katika kufuatilia Yaya Toure alishawahi kuzungumza kwamba yani kwa hali ya kawaida wachezaji huwa pre-season ni kama wanakaribia kuzichukia, lakini wakikumbuka long season ambayo inafuatia mbeleni kwao wanajua kwamba ni kitu muhimu sana. Unajua, kwa mfano kikawaida mchezaji anaweza akacheza mechi nyingi sana za ushindani. Kwa hiyo kwenye hichi kipindi cha pre-season ndio huwa wanakitumika wao kujiweka fit kuelekea kwenye huo msimu unaofuata wa kimashindani.
Yeah.
Kwa hiyo ni lazima uwe fit kwenye hichi kipindi. Kwa hiyo kufanya mazoezi ni kitu ambacho kwa mchezaji wa mpira huwezi kukiepuka. Na ni wazi kwamba kwa mwanamichezo mtaji wake wa kwanza ni ile afya yake ya kimwili. Na kwa bahati mbaya tunazungumzia football ambayo sio kama tennis. Tennis manake ni kwamba hata kama unahitaji uimara wako wa kimwili, lakini ule ni mchezo ambao katikati ya uwanja umegawanywa, mmoja yupo huku, mmoja yupo huku, hakuna namna yote ambazo mnaweza mkakutana. Lakini football ina 50-50 challenge, na ndio maana kuna yellow card na red card, kuna mitama inatembea. Kwa hiyo kama hautakuwa fit kwenye mchezo ambao unahusisha challenge nyingi sana za 50-50 na kuchezeana rafu, hakuna namna ambavyo unaweza kuikabili hiyo season ambayo unaifuata.
Hiyo interview ya lini?
Lakini bado
Hiyo ni ya jana hiyo.
Ya jana kocha wa viungo hayupo kambini.
Hayupo bado.
Nani anawakimbiza sasa? Kocha mkuu akimbizi wachezaji. Yaani hiyo ni phase ya kwanza ya pre-season, kocha mkuu haimuhusu sana.
Lakini Legendary, unadhani kwamba kwa ku train siku 3 na kucheza labda mechi hiyo ambayo amecheza, kuna kuteleza kidogo katika hapo, au ni utaratibu wao tu, au ni sisi mazoea yetu ambayo tumeyaweka kwamba lazima mtu atrain muda mrefu ndo acheze mechi ya kirafiki?
Hapana, wenyewe wamepanga vizuri. Hapana. Hapana, hata timu yangu mimi Arsenal walivyocheza na Nuremberg niliona kama mechi imekuja mapema sana kabla hata ile kukimbia kimbia sana hakupo, na hata wachezaji wengine hawakuwepo, kina Saliba nani, lakini wakacheza mechi. Wanacheza, kuna mechi zina hatua na hatua. Mechi rahisi zaidi kwa wenzetu kule, unacheza timu ya daraja la tatu huko hivyo, lakini wakati unaanza mazoezi. No, nilichoshangaa tu ni kocha viungo kutokuwepo, kwa sababu yeye ni muhimu sana.
Yeah.
Yanga kule Morocco hawakuwa naye, wakafanya sana mchakato juu chini, fitness iliwasumbua sana mwanzoni.
Yeah.
Kocha wa viungo ni muhimu sana katika hii hatua kwangu mimi na kwa fiziki pengine kuliko kocha mkuu.
Yeah.
Kocha mkuu yeye anatembea tu, anaangalia kocha wa viungo anafanya nini. Yaani hapa ndipo anapolipwa pesa haswa kocha wa viungo na watu wake kwa ajili ya kuweka wachezaji fiti.
Yeah. Na uzuri wamemtangaza Sibai Karim ndio ambaye atakuwa kocha wa viungo wa Simba, lakini pia hapo hapo atakuwa kocha msaidizi. Na kwa mujibu wa Simba wenyewe wamebainisha kwamba watakuwa na makocha wasaidizi wawili wakimsaidia Maki, kwa maana ya mzawa Suleiman Matola pamoja na Sibai Karim.
Ana uwezo.